Yeah, obvious, bhekani lana sithukanga. Sithi dankie impilo, dankie life, fuck to be loved.
Inzondo.
Even Jesus Christ was never loved. He was stoned to death.
Exactly.
Who are you to be loved? Yeah, fuck to be loved. Inzondo.
Mm.
Siyathandana, ku right.
Don't be jealous.
Tholani, tholani nikutholayo.
Ebana, kama ni mfuatiliaji wa masuala ya mitandao ya kijamii, I'm sure utakuwa umekutana na wewe mtu wa he, kwani imekuwaje jamani? Kupitia mitandao ya kijamii inamaanisha Instagram, lakini pia huko kwenye WhatsApp status, watu wamekuwa wakimposti sana huyo jamaa. Sasa karibu sana kwenye Stories za Town, nikujulishe au nikufahamishe zaidi kuhusu huyu mtu. Na kwa kuanzia tu, huyu jamaa jina lake kabisa anaitwa Nelson Mazola NTOMBELA, ni raia wa South Africa, amezaliwa huko Kagiso Township outside Krugersdorp huko West Johannesburg nchini South Africa. Ni ana umri wa miaka 33 na alizaliwa April tarehe 6 mwaka 1987. Passion ya huyu jamaa ni soka, yani mpira wa miguu, lakini profession yake ni kuigiza na ndio kitu ambacho anakifanya zaidi. Hivi karibuni alijulikana zaidi kutokana na role anayoigiza kwenye series ya The Queens ambayo aliigiza kama Scully kwenye hiyo series, na ukiachana na kuigiza anafanya pia vitu vingine kama MC, lakini pia ni motivational speaker. Huyu jamaa ni stand up comedian, yani mchekeshaji wa stejini, lakini pia ni mtangazaji wa radio. Hivyo ni vitu ambavyo anavifanya huyu jamaa anaitwa Nelson Mazola. Nelson akiwa na umri wa miaka 16 tu alishikiliwa na jeshi la polisi huko South Africa kwa kosa la uhalifu wa kutumia silaha na kwenda gerezani, ambako huko alikutana na kundi la kihalifu na kujiunga kisha kuwa kiongozi wao. Aligundulika hapo baadaye, lakini hiyo haikuwa sababu ya kumfanya yeye aachane naye maswala. Baadaye akiwa na miaka 26 alijikuta tena mikononi mwa polisi baada ya kukutwa na hatia ya kuvamia nyumba, yani home au house breaking. Sasa huyo jamaa ukiachana na hayo mambo yake mengine yote alikuwa anafanya ya uhalifu na nini, maisha yake hayo ya uhalifu yalianza kubadilika na yalibadilika kabisa kipindi ambacho mama yake alifariki, na kuanzia hapo akaanza kuishi crime free life kwa sababu mama yake ndo alikuwa tegemezi kubwa sana la huyo mtu, na baada ya kuona kwamba bana mama ameondoka afu I'm all by my own, so akaona bora tu kuliko mwisho wa siku nije niishie gerezani ama kuuawa, akajidedicate na akadevote kwamba kuanzia sasa hivi maisha yangu atakuwa naishi tu maisha mazuri, crime free life, na akaingia kwenye tasnia nzima ya uigizaji na kuanza kufanya maisha ya uigizaji kuwa serious. Huyu jamaa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia ya watoto 7, lakini ni mume halali, ameoa na ana mtoto mmoja. Mke wake huwa anapenda sana kumpost kwenye mitandao ya kijamii, mke pamoja na mtoto, lakini hawajulikani sana ni watu gani, I mean hawajulikani ni nani, lakini huwa anapenda tu kushare picha zao pamoja na video kupitia mitandao ya kijamii. Something else unique about this guy ni kwamba huwa amekuwa akionekana sana akitembea na kuku mzima yupo hai. Sasa unapenda kuku unaenda KFC kula, bana. Kuna watu wanapenda kuku na wanatembea nazo akiwa hai. Huyu unamwongelea naye Nelson amekuwa akionekana akitembea na huyo kuku kama vile kina Kylie Jenner vile anavyokuwa anatembea na mbwa wao nini. Sasa yeye pet yake ni kuku na huwa anatembea naye mara kwa mara, na sometimes au mara nyingi huwa anavaa nguo zenye logo ya kuku. Huyu jamaa anaonekana ni tajiri kwa sababu amekuwa akionekana akiroll na magari ya kifahari, lakini haijajulikana net worth yake au kiasi ambacho anakimiliki ni kipi halisi, lakini of course anatengeneza mkwanja ambao unamsababishia yeye kuendelea kuwa na pesa na kuendelea kuishi mjini kwa sababu anaendelea kukua na kuwa superstar every single day anapoendelea kufanya tasnia hiyo nzima ya uigizaji na vitu kama hizo. Sasa imekuwaje amekuja kujikuta kwenye memes za kibongo kwa sababu ametrend sana kwenye hizi siku mbili tatu. Ukisikia tu ukianza kuwa serious na maisha mara ghafla nini, sikukuu hii hapa na ni masuala kama hayo. Sasa inabidi tuulize Meme Lords ambao wao ndo watengenezaji wa memes. Kama nitampata mmoja hapo nitakuja nitapiga naye story, nitajua wanazingatiaga vitu gani ili kutengeneza. Anyway, huyo ndo Nelson Mazola ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii na picha zake za kutengeneza za kuchekesha ambazo Watanzania na watu wengi wamekuwa wakizitengeneza. I go by the name Sheshe Urban. Hii ni Global TV Online. Endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa updates zote ambazo unatakiwa kuzijua.
Kwenye tasnia zote, iwe ni siasa, iwe ni burudani, iwe ni uchumi na mambo mengine mengi sana, usisahau masuala mazima ya michezo. So endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, and until next time kwa another something else ambacho unahitakiwa kukijua, iwe ni update ama kitu ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii, unajua the only place ya kukipata ni right here kwenye Stories za Town. Bye bye.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.